Bila shaka Flora, ama hakika ni mafanikio makubwa, kwani video iliyoambatana na habari hizi njema inaonyesha madaktari, wakunga, wahudumu wa afya wakiwemo wale wa kijamii huko Afrika wakijituma kwa dhati kutoa huduma kuanzia kwa wajawazito, huduma za mama na mtoto hadi chanjo. Mathalan, Sierra Leone anaonekana mhudumu wa afya akifika moja ya kaya kutoa huduma ya chanjo dhidi ya numonia au vichomi. Cambodia, Malawi, Mongolia na Rwanda zimetajwa kuwa ni nchi ambamo idadi ya vifo vya watoto hao imepungua kwa zaidi ya asilimia 75 kati ya 2000 na 2022. Ripoti imetolewa na kundi la mashirika na taasisi ya Umoja wa Mataifa IGME linaloongozwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, ambalo mkurugenzi mtendaji wake Catherine Russell amepongeza juhudi za mtu mmoja mmoja, serikali, wakunga, wahudumu wa afya wakiwemo wale wa kijamii. Amesema kujituma kwao katika kuhakikisha watoto wanafikishiwa huduma bora na fanisi za afya tena kwa gharama nafuu kumethibitisha kuwa dunia ina ufahamu na mbinu za kuokoa maisha ya watoto. Licha ya mafanikio hayo, ripoti inaonya kuwa bado safari ni ndefu kufikia lengo la kutokomeza vifo vya watoto vinavyoweza kuzuilika, kwa kuwa mamilioni wanaendelea kufariki dunia kutokana na magonjwa yanayotibika, changamoto za ujauzito, vichomi au numonia, kuhara na malaria. Idadi kubwa ya vifo hivyo ni katika nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara na kusini mwa Asia, hali inayodhihirisha tofauti za kikanda katika upatikanaji wa huduma bora za afya. Ripoti imetambua changamoto za kiuchumi, mizozo, mabadiliko ya tabia nchi na athari za janga la COVID-19, ikisema mambo hayo yanazidi kuchochea tofauti za usawa kwenye utoaji wa huduma za afya duniani kote.